Asante, asante, asante. Sawa. Sasa ninamleta mwenyekiti Freeman Mbowe, ninamleta mwenyekiti Freeman Mbowe. Sasa
Ya Rabbal Alamin, wewe ni mwenye kujua na wewe ni mjuzi. Tunakuachia wewe Mwenyezi Mungu. Ya Rabbal Alamin.
Waziri jiuzulu wewe!
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Na niliwapikiza kwa ushauri wa Mheshimiwa Sugu. Mtoto wangu analia, mke wangu analia, anahisi mimi niko kwenye listi. Mheshimiwa Waziri, ya mambo nakuomba sana, msiruhusu haya mambo. Sisi ambao tunapita kwenye hizi uncertainty, maisha yetu ni magumu sana. Mimi napita barabarani, eti nikiona toyo nyuma yangu najua ndio nimekuja kupigwa risasi. Mimi sijawahi kuwa na criminal case nchi, lakini natafutwa. Na kazi yetu ni kuambia ukweli na kuwapiga ukweli. Medi hajatekwa na majambazi, sio majambazi. Ninaweza nikala kiapo cha maisha ya baba yangu, mama yangu, mke wangu, mtoto wangu. Medi ametekwa na watu wa mfumo. Na Mheshimiwa Waziri, hata kama unawajui ama kama unawajua, nipe favor mimi Mheshimiwa Waziri, na wasiwasi sana. Niliahidi mtoto wangu nitakuwepo kwenye send off yake siku moja. Ana miaka 15. Nisaidie tu siku moja akiolewa niwepo. Mnatumiza. Mnatumiza. Nilitarajia baada ya statement ya rais jana, nilitarajia wewe leo umejiuzuru, IGP amejiuzuru na viongozi wote wamejiuzuru. Sisemi maneno haya kukuvunjia heshima, I respect with due respect, lakini wewe ni waziri wa mambo ya ndani, tusaidieni. Ikiendelea hivi, mimi najiuliza, hata kama na kosa la kawaida, polisi akija kunikamata, nakubalije polisi anikamate? Jana tumeongea na Sugu zaidi ya lisali moja, namwambia naogopa kutoka ndani kwamba mimi natafutwa. Mheshimiwa wananchi, nisikilizeni kwa makini sana. Tukiacha haya mambo mkafikiri ni ya Chadema. Mtu akitekwa akauawa, sio wa dini yako, sio wa kabila yako, sio wa ukoo wako, hiyo mauti lazima ikuhusu na ujali kama aliyekufa ni mtoto wako.
Sasa mwenyekiti wa chama taifa atatoa neno kwa niaba yetu sote. Lakini Mheshimiwa Masauni, nakushukuru kwa kuja kutufariji. Na mimi naunga mkono kauli za wengine juu ya uwajibikaji wako, kwa sababu jambo hili limetokea kwenye vyombo ambavyo unavisimamia. Lakini ndugu waombolezaji, na hizi salamu Mheshimiwa Masauni mfikishie waziri mwenzako. Jeshi la polisi liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini idara ya usalama wa taifa kwenye muundo wa serikali kimamlaka iko moja kwa moja kwa rais, lakini kisera iko chini ya waziri wa utumishi. Kwa mimi nimepata wasaa wa kuwasikia kondakta, dereva, watu waliokuwa kwenye eneo la tukio. Kwa vyovyote vile, idara yetu ya usalama wa taifa ambayo iko chini ya Wizara ya Utumishi ni mtuhumiwa mkuu katika kutekwa na kuuawa kwa kiongozi wetu Ali Kibao.
Ni bahati mbaya kwamba tangu matukio haya yametokea na mpaka tukio hili la leo bado mambo haya yamekuwa yakiendelea bila kupata majibu ambayo yanatoa matumaini juu ya usalama wetu. Kwa hiyo kwenye kikao hiki ni muhimu sana kwa Sababu Mheshimiwa Waziri umekuja, na mimi niunge mkono alichosema ndugu yangu Lema. Wakati mimi nilikuwa naangalia kwenye mtandao na kuja, nikasema sisi tulishatoaga wito kwamba Mheshimiwa Waziri angechukua hatua ya kujiuzuru tangu matukio haya yalipotokea. Lakini jana tumesikia kauli ya Mheshimiwa Rais baada ya tukio la nyuma Sativa, ambapo Mheshimiwa Rais mwenyewe alitoa fedha ili kuchangia mtu ambaye alitekwa, lakini katika maelezo yake ya awali alionyesha kwamba alifika kituo cha polisi kabla ya kwenda kutupwa kwenye msitu kule Katavi. Kwa ni muhimu sana, tumetoa wito kuwa Mheshimiwa Rais aunde tume ya kijaji, tume ambayo itachunguza masuala haya, kwa sababu ukweli ni kwamba hatuamini tena kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaweza kuchunguza na vikatoa majawabu sahihi katikati ya tuhuma dhidi.
Mheshimiwa Masauni, wote tumesikia kauli ya rais jana, lakini kauli ya rais ambayo inaelekeza vyombo vile vile ambavyo sisi ndio watuhumiwa namba moja wakajichunguze wenyewe, tunaona hilo haliwezekani. Hii nchi haitarekebika. Wewe kama mwakilishi wa rais katika msiba huu, mwambie Mheshimiwa Rais rai ya waombolezaji katika msiba huu, yeye pekee ndio mwenye mamlaka ya kuunda tume ya kijaji ya kimahakama ambayo inaweza ikachunguza matukio yote haya na mengine mengi ambayo yamejificha. Tumewazungumza watatu wa Dar es Salaam. Mwezi mmoja uliopita, katibu mwenezi wetu wa wilaya ya Sumbawanga mjini, Deonis Kipanya, alipotea. Hadi leo hatujui yuko wapi. Ninawaambiaje hizi familia kila siku ananiambia, Mbowe, unapeleka wapi watoto wetu? Hapa Tanga Handeni, kiongozi wetu Kombo alipotezwa hapa wiki 3, wiki 4, wiki 5. Jeshi la polisi likasema halijui aliko, baadaye linakiri limekuwa naye kwa zaidi ya wiki 6 bila hata kufikishwa kwenye vyombo vya dola. Lakini leo wameweka mahabusu na hata dhamana hawataki kumpa kwa kesi yenye dhamana. Hawa watu watalalamika. Leo mnaweza mkaona amani hii inayumba katika msiba huu. Kuna siku amani hii msipoiangalia itayumba katika mitaa yote ya nchi hii. Kwa hiyo sisi tunapokasirika ni kielelezo cha tatizo, cha depth ya problem ambayo inawezekana wenzetu ambao mko katika mamlaka hamuioni, kwa sababu ninyi mkifika kuzika mnazika ndugu zenu ambao wamekufa katika mazingira ya kawaida. Sisi tunazika ndugu zetu ambao pengine siku zao za Mwenyezi Mungu zilikuwa hazijafika. Sasa huo ndio ujumbe wangu ambao naomba umfikishie rais, na hakika waombolezaji wenzangu wote hapa wenye nia njema na nchi hii, tunaamini hiyo ndio njia pekee ya ndani ya nchi inayoweza kusaidia ikaundwa tume ya kijaji ya kimahakama ikafanya uchunguzi wa jambo hili, ili sisi wengine ambaye yawezekana tuna baadhi ya ushahidi ambao hatutakuwa tayari kutoa polisi, tutaitoa kwa tume hiyo. Mimi nilifanya mkutano na waandishi wa habari, tuliwataja watu kwa majina na bado tuna ushahidi mwingine wengi, na watu mnawafahamu. Ndugu zangu waombolezaji, ukiacha mambo ya kisiasa, bado wako Watanzania wengine wengi wanapotea, wengi, wala sisingizii, ambao hawana connection na Chadema, wengine ni wa vyama vingine vya siasa, na wengine hata hawana siasa ndani mwao, ni wafanyabiashara. Kuna magenge ambayo katikati ya uhalifu unaohalalishwa yanazuka magenge mengine nayo yanawatesa raia kwa njia mbalimbali. Tume ya kijaji ya kimahakama ndio chombo pekee kinaweza kikahoji makundi yote.
Kikaweza kuishauri ama kumshauri rais hatua za kuchukua na kuwabaini wahalifu. Msifikiri na msijidanganye kwamba ndani ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wote wale ni malaika. Kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuna watu wema sana, lakini vile vile miongoni mwao kuna watu wahalifu wa kutisha.